Afrika. Unatizama Sanaa Afrika na Heart Piece. Mwenjoyo ndani ya Sanaa Afrika.
MCP.
Sanaa Afrika na Heart Piece.
Ni mimi ye.
Aluda on the key.
Washa mishumaa, zima taa za umeme, I have a surprise for you. Funga kitambaa, malikia wa moyo wangu, my queen bae. Password kwenye simu yangu, umenibebea mtoto wangu. Asante Mola kwa baraka zangu. So baby count one mpaka tatu. Password kwenye simu yangu, mwilini mimi nishachora tatu. Asante Mola kwa baraka zangu. So baby count one mpaka tatu. Mtoto sura kama mamake, tumacho kuimba kama babake. Say 1 2 3 1 2 3 hey. Vacation twende wapi tell me mami. I say 1 2 3 1 2 3 hey. Nyali kwa beach au Dubai. Baby 1 2 3 1 2 3 hey. Ukweli kwamba mimi I love you mami. My baby girl 1 2 3 1 2 3 hey. Nizalie katoto nitwe daddy. You are the queen of my heart. So baby girl mimi napenda ukinipenda. Mpaka sasa kwenda unazaa. My baby girl mimi nakupenda. Ulinipenda wakati sina kitu, wakati nimetokwa, wakati waliniona kama mimi nimerogwa. Kazi hakuna, chakula nakopa, madeni kila kona mama, lakini ulinipenda mimi mbona wakati nilikosa. Kala gani unapenda mama, baganda mafushi, twende na gari ya ule tupande ndudi. Maua gani unataka mama, rosa ama unataka lili mama? I love you ma, kusema kweli I love you ma. Say 1 2 3 1 2 3 hey. Vacation twende wapi tell me mami. I say 1 2 3 1 2 3 hey. Nyali kwa beach au Dubai. Baby 1 2 3 1 2 3 hey. Ukweli kwamba mimi I love you mami. My baby girl 1 2 3 1 2 3 hey. Nizalie katoto nitwe daddy. Pita pande hii pande hii pande hii. Baby pande hii say pita pande hii pande hii pande hii.
Au sio mwanangu? Yani hapa naangalia tu namwambia ako romantic na pia vile vile ako beautiful. Eh bwana, yani hapa ni mapenzi na kutesa, au sio?
Yeah.
Kwanza tukiachana na mapenzi na kutesa, unaitwa nani, unatokea mkoa gani?
Okay, me I go by the name NYMIMI.
Songea, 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 nafasi kubwa, songea huko kidogo. Ehe.
Okay, I go by the name NYMIMI.
Yes.
Yeah.
Ah, unatokea mkoa gani hapa Nairobi au labda nje ya Nairobi?
Okay, Nairobi na stay Fedha Estate. And then my homeland ni Kakamega.
Kakamega, au sio? Kwa hiyo wewe ni Mluya ama vitu kama hivyo, au sio?
Yeah, Amaluya.
Maanake unapozungumza tu Kakamega najua kwamba wewe ni mtu wa aina fulani. Ah, hivi Kakamega unga umeteremka kweli? Najua kwamba nyinyi ndio chanzo cha kufanya kwamba unga upunguzwe bei, au sio nyinyi mwanangu?
Yeah, bro.
Au sio mwanangu? Eh bwana, hii ikiwa ni Sanaa Afrika Show ndani ya Venus TV inakuja kila siku ya Jumanne mida ya jioni saa 11 na kila siku ya Jumamosi jioni mida ya saa 11. Mwanangu, ukiwa na mimi host wako Heart Piece, kumbuka kwamba Sanaa Afrika inakuza vipaji. Eh bwana, leo niko na kipaji ambacho nakiona hapa. Ni jamaa mmoja mzima anakwenda kwa jina la NYMIMI, yupo ndani ya mjengo, ndani ya Sanaa Afrika. Na leo anakwenda kuzungumzia kuhusu habari zake za kazi ya mziki na pia kando ya mziki anafanya kitu gani. Na pia tukiachana nayo, kuna vitu vingi sana utakuwa unajua kutoka kwa NYMIMI, yupo ndani ya mjengo. Na kama kuna swali pia kuna namba ya WhatsApp hapo chini, unaweza ukauliza swali alafu atakuwa anakujibu moja kwa moja. Eh bwana, Sanaa Afrika inakuza vipaji. Usikose, kama ni msanii ungetamani pia kufika hapa, namba yangu ya WhatsApp iko pale chini, unaweza ukani SMS tu alafu moja kwa moja nikawa nazungumza nawe na pia nikakualika na kutengea siku nikasema mwanangu vipi, njoo ndani ya Sanaa Afrika siku fulani, na wewe pia ukawa kama leo NYMIMI ndani ya mjengo. So kama nini mimi ni kitu gani? Ni jina lake. Lakini sasa tunaweza kumuuliza kwamba NYMIMI ni jina lake au jina la kitambulisho au ni jina la AKA. Eh, mwanangu, inamaanisha nini alafu ni jina la nani?
NYMIMI is my music name.
Aha.
And I just like calling myself NYMIMI because I think there is a time, eh? There's a time I was paralyzed and singetembea. Kwa hivyo wakati nilipona, my mom used to ask me, "Hey, ni wewe?" And I'm like, "Yeah, mom, ni mimi." So that NYMIMI ilitoka from my home now. So my dad akaanza kuniita NYMIMI, back in school wakaanza kuniita NYMIMI, so
Ukawa umejipa hilo jina ukasema kwamba ni jina langu.
yeah.
Hivi nikuulize kwanza, kwa kitambulisho linajulikana hilo au labda kwa kitambulisho ni jina lingine?
Okay, my real names are David Wemali Khaemba.
David Mamali Wemali.
Yeah, Khaemba.
Wemali Khaemba.
Yeah.
E bwana, au sio? Lakini kuna kazi ambayo umekuja umeiachia hapo kwenye awamu ya kwanza tulikuwa tunafungua kipindi eh. Kuna kazi ambayo umeiongelea mtoto wa kike ambapo labda unamwambia, unamsifia urembo wake na vile anapendeza kwa kiwango cha juu zaidi. Na alafu pia ukazungumzia kuna kipande fulani ukakizungumzia kwamba isije ikawa kama yule, kwa sababu sehemu safari ambayo niliotoka ya mapenzi nimeteseka sana. Au katika hiyo nyimbo unaizungumzia nini au unamzungumzia nani katika hiyo kazi nzima? Maanake tumeisikia na pia mtazamaji angetaka sana kujua. Maanake kutokana na ulivyoimba wimbo kuna kitu fulani kinakusumbua.
Yeah, true.
Hebu nieleze kidogo kutokea hapo.
Okay, for me like unajua mimi nikipenda mimi hupenda ukweli. Sijui kudanganya ama kufanya sijui nini ama nini. Kwa hivyo there is this girl we were in love and tulikuwa tumedate like for 3 years, kitu kama hiyo. So tuli have issues and then everything ikastop, tukaachana. So this song sio kwamba naimbia mtu hapo, yeah. Lakini naimbia, yeah, ni true story, these are true story, yeah.
This is true story. Yeah.
So naimbia mtu ambaye like next person mwenye naenda kudate na yeye, like namwambia asinitese kama yule.
Au sio mwanangu?
Unaona? Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho ni kama ni ujumbe umemtumia mtu fulani, au sio mwanangu?
Yeah, naambia mtu.
Au sio?
Fresh.
E bwana, hii ikiwa ni Sanaa Afrika, nataka nikuachie tu kazi yake ya bwana NYMIMI. E bwana, ipo ndani ya mjengo, na kama uko na swali ya kumuuliza, nafasi uko nayo, kwa sababu umemwangalia kazi anavyoifanya.